Mama mtoto.
Auntie,
Auntie.
Huyo hapa.
Relax, acha kulia basi. Acha kulia basi tuongee.
Stop crying. Let us speak.
Amina mtumishi.
Amepotea?
Ndiyo, tangia tarehe 6 mwezi wa pili.
Ametekwa?
Sielewi mtumishi.
Were they captured?
Unaelewa nini?
What do you understand?
Hamna.
Kuna ugomvi wa damu kati yako na baba wa huyo mtoto.
There's a conflict of blood between you and the father of this child.
Sipo naye, nimemleta tangia akiwa mchanga huyo mtoto.
Mama,
Mama,
Mtumishi.
unataka nikuambie ukweli ama niache?
Niambie tu ukweli baba.
do you want me to tell the truth or leave it aside?
Huyu mtoto sio shida.
This child is not a problem, and they're not dead.
Na hajafa.
Amina baba.
Ila unachotakiwa kusema kukubali ni ukweli.
Ndiyo.
But what you're supposed to agree is the truth.
Kuna ugomvi wa damu kati ya baba wa huyu mtoto.
There's a conflict of blood between the father of this child.
Ndiyo.
Kuna ugomvi kati ya damu ya baba wa huyu mtoto na wewe.
There's a conflict between the blood of this child and you.
Kwa hiyo shinikizo
Now then, the source of destruction
la uharibifu lipo kwao.
is on them.
Nisaidie baba, maana wako wawili, baada huyu kupotea, huyo mwingine naye akaanza kupotea, nikawa nawatafuta wote wawili. Baadaye akaja akarudi, amekaa wiki 3. Mwisho wa siku huyo mwingine nikampata tena, nikamrudisha akapotea.
Tulia basi na wewe.
Be still, be calm.
Anipigia kelele. Ukoje huyu? Tangu sasa
From this minute,
hii laana nimerudisha ilikotoka
I've returned this curse from where it's from by the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu. Nakubariki uwe mama wa watoto wako.
I bless you for you to be a mother of your children. Thank you, Jesus.
Tayari.
Thank you, Jesus.
It is done.
Picha si umenipa?
Ndio baba.
You have given me a picture.
Haya. Nimekupa na nimekubariki
I give you and I bless you
Amina.
ukawamiliki watoto wako wote wawili.
for you to possess all two of your children.
Amina. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nenda.
Go.